Mwaka 88 Mwalimu Nyerere wakati anaongea na wazee wa Tabora, wakati huo tayari ameshaachia nafasi yake kama rais, ameendelea kuwa mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi. Alisisitiza sana, kama tunataka maendeleo ya haraka ni lazima kama nchi tujenge mioyo ya kujitolea, ambayo hivi sasa pia ni kama mioyo ya Watanzania wengi, mioyo ya wananchi wengi inashuka. Hatuwezi kupata maendeleo ya haraka kama kila kitu unachokifanya kwenye jamii ukahitaji kulipwa fedha nyingi. Nakumbuka alisema kabisa, kwa nchi yetu ilipofikia, na hakuna nchi yote duniani ambayo inaweza kupiga hatua kwa haraka ikiwa kila mwananchi anataka alipwe kwenye kila kitu ambacho anakifanya. Kwa sababu kwa historia kuna wazee wetu walipigania uhuru wa nchi hii bila malipo. Kuna wazee wetu walipigania nchi hii kwenye vita ya Idi Amin bila malipo, lakini uzalendo waliutanguliza mbele juu ya taifa letu. Lakini sasa tunaposherehekea miaka 63, naona kabisa tunatazama namna ambavyo vijana wa sasa uzalendo wa kujitolea kwenye taifa lao unazidi kushuka. Ni lazima tukumbushane mambo haya. Kama wewe ni mtumishi wa umma, na hili jambo sio tu kwa Tanzania, nchi zote, hakuna namna serikali inaweza ikakupatia kila kitu unachokihitaji kusudi uwatumikie hawa Tanzania. Hakuna namna ambayo unaweza ukapewa maposho mengi, ukapewa gari nzuri ya kutembelea na useme sasa hapa nipo tayari kwenda kuwatumikia Watanzania. Hakuna hiyo namna. Utapewa unachopewa, lakini lazima tutangulize moyo wa kujitolea, ndio silaha ya maendeleo yetu. Kama ni mtumishi wa umma, ridhika na kitu ambacho unapewa. Weka mbele, tanguliza mbele uzalendo. Nenda kwanza kafanye kazi, maslahi yako yatafuata baadaye. Lakini ukisema mimi sitoki hapa kwa sababu sina gari nzuri ya kutembelea, siwezi kwenda kumtembelea pale mwananchi kumpa elimu juu ya kilimo bora, juu ya ufugaji wa kisasa, kwa sababu sijatoa maposho niweke mfukoni ndio niende. Tukiwa na taifa la namna hiyo, tusaidie kupiga maendeleo ya haraka. Ni lazima turudi kwenye misingi ya waasisi wetu, namna gani ambavyo walijitoa kwenye maisha yao, walijitoa nafsi zao, wakatanguliza uzalendo mbele, wakalifikisha taifa hapa ilipo leo hii. Sisi tunafurahia, tuna mambo yote mazuri mazuri, na sisi sasa tumelishika taifa hili, ni lazima tuwe kwanza tuna moyo wa kujitolea. Chochote ambacho unakipata kidogo kichukue, weka mfukoni, kafanye kazi kwanza. Usiseme mimi sitoki hapa mpaka niwe na gari kubwa V8, sitoki hapa mimi mpaka niwe na maposho niweke mfukoni ndio niende nikatoe elimu juu ya ugani. Tukifanya hivyo tutakuwa tunaliangamiza taifa letu. Lakini hata sisi wakulima, Mwalimu Nyerere alisema, hata wewe mkulima huwezi kusema kwamba silimi mwaka huu, siwezi kufanya chochote mpaka niwe na mbolea zote zikae kwenye ghala, hasa ndio nitoke nibebe jembe nikalime. Lazima utumie maliasili ulionayo kufanya mengine ya kufuate baadaye. Tumeelewana ndugu zangu? Hata sisi kwenye familia zetu kuna baadhi ya mambo tunafanya tukiamini kwamba tukianza kufanya mengine yatafuata. Tukisema kwamba tuwe na kila kitu, kama ni mkulima upewe mapembejeo yote, upewe kila kitu, ndio useme sasa nipo tayari kwenda kulima. Hakuna taifa litaendelea kwa kuwa na mioyo ya namna hiyo. Ni lazima tuwe na mioyo ya kujitolea. Uwe ni mtumishi wa umma, uwe ni mfanyabiashara, uwe ni mkulima, uwe unafanya kazi viwandani, lazima tutangulize maslahi ya nchi mbele, tuwe na mioyo ya kujitolea.
Mkuu wa chuo cha Kilimanjaro Institute of Technology and Management kilichopo Mwenge, Dar es Salaam na chenye ithibati na usajili wa NACTVET namba REG/ANE/029 anapenda kuwatangazia ofa maalum wahitimu wote wa kidato cha 4 2024 kwa kozi mbalimbali zikiwemo computer application, ICT for beginners, CCTV camera, video production, graphics design pamoja na sales and marketing. Kozi hizi zitaanza tarehe 2 mwezi wa 12 kwa awamu ya kwanza na tarehe 6 mwezi wa kwanza 2025 kwa awamu ya pili. Pia muhula mpya wa masomo kwa kozi za IT, hotel management na front office utaanza tarehe 8 Januari 2025. Kwa maelezo zaidi piga simu namba 0766348652 au 0717816034. KITM, elimu na ujuzi kwa maendeleo ya uchumi.